Mowuarak iragoli nedumu tenkima sura najo naibor oleri ming'atie enkop ilong'oi. Entawuo enye nasupa naleng irmidiki le papa lorpapit oseja ebulunye entimira nalepa. Entawuo enye nasupa naleng irmidiki le papa lorpapit oseja ebulunye entimira nalepo. Kitobikie laanok kulo lenkoiko emanyara naserian naikakini naaba enanka. Nikidare olaiguanani olalashe sakai olakitaronisho. Anu kenya emayianiyieki irkisai emulang'ai e papa nailepa tesitati naikutaki ele murrani opilosuma kake itonie emowuo. Entawuo enye nasupa naleng irmidiki le papa lorpapit oseja ebulunye entimira nalepo. Anu kenya emayianiyieki irkisayia erko. Obikobi ayie pera lekitaikata lenchera nera naleng epirdai kibung'ie entororo kimbung'ie enamanai enkoriya naji seng'er. Amaa ng'ole mbere pee kilang'uara nemir oladala lenkung'u osiri ng'orio naa nkilani eleyiamai nekuta mperia napiru. Anu kenya emayianiyieki irkisai emulang'ai e papa nailepa tesitati naikutaki ele murrani opilosuma kake itonie emowuo. Kegorokito yiok ele kimani oltukuta kulo melelek oipusie emawai. Nitobikie laanok lenkorika anchara naserian naikakini naaba enanka. Ning'idare emperi olaiguanani olalashe sakai olakitaronisho. Entawuo enye nasupa naleng irmidiki le papa lorpapit oseja ebulunye entimira nalepo.
Waheshimiwa wanafamilia ya siku ya leo, waheshimiwa wageni waalikwa wote, waheshimiwa wenyeji wote wa kijiji hichi cha Naisinyai, Bwana Yesu asifiwe tena. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali kufika siku ya leo kusherehekea pamoja na familia ya Paulo, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kuwa vijana wetu leo wanaingia hatua nyingine ya utu uzima. Naamini serikali na chama kuna viongozi pia watafanya utambulisho baadaye. Niliyesimama hapa ninaitwa Mchungaji Sion, mchungaji kiongozi usharika wa Songa Mbele Mererani. Nimemwakilisha mchungaji kiongozi usharika wa Purana ambaye pia ameenda kwenye sherehe nyingine, lakini baada ya muda kidogo atafika hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji wote kutoka madhehebu mbalimbali mlioko katika tafrija hii. Naomba msimame tu tutambue uwepo wenu. Asante. Nitambue uwepo wa wainjilisti walio katika sherehe hii. Wainjilisti wote, asante. Natambua pia uwepo wa wanakwaya ambao pia wataburudika katika sherehe hii. Naomba pia kwa mmoja wao wasimame. Amen. Wale kule. Basi niombe basi kwaya Naisinyai wanipe wimbo kwa ufupi ili tuingie kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi pia. Hii ni sehemu ya kanisa.
Wapi makofi ya kwaya? Matooshokito kwaya Enkai, entooshokito kwaya Enkai nairoshi tafadhali. Asante sana, asante sana kwaya.
Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu mwaminifu umetustahilisha sisi watoto wako kuiona siku ya leo, lakini kufika katika sherehe hii kusherehekea kwa ajili ya vijana wetu wanaotoka katika hatua nyingine na kuingia hatua ya utu uzima. Asante Mungu mwaminifu, maana umetukusanya mahali hapa. Ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu za Roho Mtakatifu katika eneo hili, ili tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako na katika kusherehekea sherehe hii, Roho yako Mtakatifu akapate kutuongoza, Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, tusherehekee vema kwa utukufu wa jina lako. Sasa karibu useme nasi, maana watoto wako tupo tayari kukusikiliza. Ni kwa utukufu wa jina lako Mungu nimeomba na kushukuru. Amen. Kichwa kinachotuongoza katika somo hili kinasema kijana mcha Mungu ndiye tumaini la jamii na kanisa. Lakini pia anasema kijana mwaminifu katika hatua mpya ya maisha. Leo tunaenda kuzungumza na vijana wetu, lakini pia kuzungumza na familia, wakiwemo wakina mama na wakina baba, ili kuendelea kuwalea vijana wetu katika njia inayompasa Mungu. Naomba tutulie, naomba tutulie. Basi nimpongeze sana kaka yangu Paulo kwa hatua hii aliyofikia, lakini pia kwa maandalizi na sherehe imependeza na kila mmoja anaona, lakini pia akaona vema kumtanguliza Mungu katika sherehe hii. Ndio maana tunaanza kwa maombi na kwa neno la Mungu ili Mungu awe pamoja nasi, maana Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio wa kwanza, mengine yanafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Enkai kinturukie peesuju ng'ae? Nkulie tokitin pookin. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika nafasi hii ya kusikia neno la Mungu, naomba utulivu kwa sababu tutawapa nafasi na sherehe itaendelea. Wapendwa katika Kristo, leo tunamshukuru Mungu kwa vijana wetu wanaoingia hatua mpya ya maisha.
Katika mila ya Kimaasai, jando limekuwa ishara ya ukuaji na kupewa majukumu mapya katika jamii. Kwa hiyo wanapofanya mambo ya jando ni kwamba wanatolewa vijana katika hatua nyingine na kuingia katika hatua ya utu uzima, na wanaanza majukumu. Wataanza majukumu kifamilia, kikanisa, kijamii na hata katika serikali na hata katika taifa letu la Tanzania. Kwa sababu vijana nguvu zao ndo zinazotegemewa katika kanisa, katika taifa na katika jamii. Kwa hiyo tunasherehekea kwa sababu tunaongeza nguvu ya vijana, nguvu kazi katika kanisa na hata katika taifa. Na vijana hao nao wanapaswa kutambua kwamba katika hatua hii wanaanza majukumu. Kwa hiyo inabidi wakae kiutu uzima, waache mambo ya utoto hapo nyuma, waingie sasa kwenye majukumu. Kuna wengine wataoa, wengine wataolewa, wengine watachaguliwa kuwa viongozi mbalimbali katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo lazima nao wajitambue kwamba sisi sio watoto tena. Sisi sio kama wale vijana wengine ambao hawajaingia katika utu uzima. Tunapaswa kujitambua. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wetu wanaoingia katika majukumu. Jua hilo kwamba sherehe hatusherehekei tu usherehekee. Jua kwamba unaingia katika hatua nyingine. Kwa Wakristo tunatambua kwamba ukuaji wa kweli hauishii tu katika mabadiliko ya mwili, bali unaonekana katika tabia, imani na kumcha Mungu. Lazima pia tabia ibadilike. Vijana leo wanaingia katika hatua ya utu uzima, lakini mambo wanayofanya ni tofauti na utaratibu wetu au orkuak lang lormaasai. Lakini pia mambo mengine yanayofanya ni tofauti na jina kwamba wewe ni Mkristo. Lazima tabia, imani, kumwamini Mungu na kumcha Mungu kwa vijana ni lazima, kwa sababu pasipo na Mungu dunia itakupeleka pabaya. Kwa hiyo lazima umtegemee Mungu, lazima umwamini Mungu na lazima umtangulize Mungu katika mambo yote. Na wazazi pia tuwe kielelezo katika kuwaelekeza vijana wetu kwamba cha kwanza ni Mungu. Na wote tunajua umuhimu wa Mungu katika maisha yetu, kwamba pasipo Mungu hata leo tusingefika tulipofika. Mimi naweza nikasema pasipo Mungu hata leo nisingeitwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo Mungu hata leo viongozi wengine wasingefika hapo walipofika. Kwa hiyo pia wanapaswa kutambua kwamba Mungu kwanza. Waache mambo ya ujana, Mungu kwanza. Ingia katika majukumu, omba sana, lakini pia pambana kwa ajili ya kesho yako. Ulishazoea kulelewa na wazazi, sasa unaingia kwenye majukumu ya kujitegemea mwenyewe, pambana kwa ajili ya kesho. Lakini pia kuingia katika hatua ya utu uzima sio kwamba ukimbilie kuolewa au kuoa. Kuna elimu pia, vijana hawa ni wadogo. Inaweza kuwa wengine ndo wako form 1, wengine ndo wamemaliza la saba, au wengine ndo wako la saba, wengine labda ndo wamemaliza form 4. Bado mnahitajika kusoma ili kuja kusaidia familia, jamii, taifa na kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Maake emurata intae pee ipuopuo aas ujinga vijana, kwa sababu nitasema baadaye mambo mengi kwa ajili ya hawa vijana, kwa sababu wametoka katika hatua nyingine na kuingia kwenye majukumu, yaani utu uzima, lakini mambo wanayofanya ni tofauti na tulivyotarajia, na kanisa lilivyotarajia, familia ilivyotarajia na taifa ilivyotarajia, hata jamii yetu ya Kimaasai ni tofauti. Kuingia utu uzima ni kupewa wajibu. Vijana wengi badala ya kuweka nguvu kazi katika kulitumikia taifa, kanisa na jamii, wanatumia nguvu zao katika kufanya mambo machafu yanayoondoa heshima yao na heshima ya vijana wengine. Hiyo inawapelekea kuondoa heshima yao kama vijana na kuondoa heshima ya vijana wengine ambao wamepambana na wakafikia hatua nzuri, ambao pia ni kioo katika taifa, kanisa na jamii, viongozi na watu wazima kwa ujumla. Sasa katika hili vijana wengi wameingia katika hatua ni kama vile wameambiwa usimheshimu mtu yeyote. Leo kijana anaweza akampita mzee, mtu mzima, bila kumsalimia.
Etaa niim entito nemeng'asaki loonkakui loo papa nemeng'asaki noo yieyio. Ore siinche kulo murran duo ooji irmurran neeku siinche inoto kiburi ometaa meekure siinche iroroki intoiwuo enye amu etaa irmurran. Ore murrano metii enkanyit ni sawa na bure, ni sawa na takataka. Yaani wewe unajiona ni murani lakini tunakuona layioni, tena layioni wa mada. Ore sii entito enekimurati neeku nji inkunita entito au enepiki hatua, maana wasichana wa kiketu sasa hivi wao wanaingia hatua kubadilishiwa nguo, wanavaa nguo kama wakina mama. Ore naa mishopo olosekena netaa ejo ore amu eeta sinye yeyio olosekena kindipa atorisioto. Ore amu etaa ake sinanu aishopito enaa ntae kitorisiote, niim entito egira aipirripir elukunya amu meekure eeta enkanyit. Ore siinye hatua ya usichana au hatua ya kidada au mama bila heshima ni sawa na nini? Na bure. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba pamoja na haya heshima itabaki pale pale, ili uweze kuitwa kijana mcha Mungu na kijana anayejitambua, lazima kuwaheshimu watu wote. Lakini jambo lingine, ujasiri wa kweli unatoka kwa Mungu. Katika utamaduni wa Kimaasai, ujasiri ni sifa inayothaminiwa sana. Pia kijana mcha Mungu anafundishwa ujasiri mkuu kwa kusimama katika kweli na haki. Kwa hiyo katika mila yetu ya Wamasai, tenemwamurata olayieni naa kegirai aifundisha ujasiri, kupambana kwa ajili ya familia, kupambana kwa ajili ya taifa, kupambana kwa ajili ya kanisa na kupambana kwa ajili ya kesho yake. Ndiyo maana ya hilo. Lakini pia kijana anayemcha Mungu anatengenezewa ujasiri na Mungu, lazima atasimama katika kweli na nini? Na haki. Maana na ikigira ainining. Amu tenebau enkalo ororei le Nkai neeku usumbufu sapuk. Sasa hivi vijana wengi wameingia katika maovu mengi, na hapa tunaambiwa kwamba kijana mcha Mungu na vijana tunaotazamia ni vijana wanaokataa maovu. Maovu haya nitayataja, lakini pia tunategemea vijana wanaolinda heshima yao na heshima ya wengine. Ukifanya mambo yaliyo machafu utadharauliwa, na ukidharauliwa usije ukanung'unika ukawalaumu watu, kwa sababu kama umeanza kujidharau mwenyewe usitegemee kuheshimiwa na watu wengine. Kijana mstaarabu na mwenye hekima na mcha Mungu lazima ajiheshimu mwenyewe, ili jamii ikikuona wanatazamia kwamba hakika huyo kijana ni kioo baadaye katika jamii, ni kioo baadaye katika kanisa, ni kioo baadaye katika taifa. Lakini ukikaa hovyo hovyo na kufanya uchafu wa kila aina, tutakudharau wala hautachaguliwa kwa namna yoyote. Lakini pia kijana anapaswa kutetea familia yake, jamii, kanisa na taifa kwa ujumla. Sasa kijana, ukifanya yaliyo maovu, ukaanza kujichosha wakati ni kijana, hutaweza kutetea familia yako. Ndio maana wengi wanaoa nipiringirwa wapo ing'ua. Wengine wanaoa lakini wanazidi kuwa mzigo kwenye familia. Wengine wanaolewa lakini wanaenda kuwa ni tabu kwenye familia. Anatazamiwa mama atakayejenga familia iliyo bora. Anatazamiwa kijana atakayejenga familia iliyo bora. Sasa ukianza kukaa hovyo hovyo na kufanya yaliyo machafu, vivyo hivyo na maisha yatakupiga. Utapelekwa mpaka utabakia kichwa. Na wazazi siku hizi tumewaacha vijana kwa sababu tayari ni mtu mzima, unamwacha ajipeleke mwenyewe. Wazazi tuna wajibu mkubwa wa kuandaa vijana bora baadaye, vijana watakaosimama baadaye, vijana ambao tutajivunia baadaye kuwapata. Mwili na maisha ni hekalu la Mungu. Baada ya kuingia hatua hii mpya, vijana wanapaswa kutambua kuwa miili yao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo vijana wanaitwa kuepuka ulevi. Atakayeoa anakuja kuongeza familia, na baadaye tutafurahi na kujivunia kwamba tuna kijana. Tunapotea, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Vijana wengi wameingia kwenye ulevi, uvutaji wa bangi. Eti wanajiona kwamba huo ndo ujana. Ujana pasipo Mungu na hekima na heshima ni sawa na nini? Na bure, ni sawa na takataka zile zinazookotwa njiani. Niwasihi sana vijana wa leo, Tuache ulevi na kuvuta bangi, kwa sababu hawa viongozi wetu, mfano babangu Ole Sendeka ameshakuwa mzee, ameshastaafu. Tunatazamia kwamba katika jamii yetu ya Maasai tuwapate tena watu wengine kama Ole Sendeka, lakini sasa hivi wameshaingia kwenye ulevi na bangi, tutawapata wapi viongozi? Na huyo kiongozi akiingia kwenye uongozi hatapiga vita mambo ya bangi wala pombe, kwa sababu yeye ni nini? Namba moja. Na yule mtu hatakuwa na akili timamu ya kutetea. Nakuta Nyangulo anamtafuta mwanamke ambaye amelingana na mama yake, alafu ndo tunatazamia kijana baadaye. Msicheke, maana ni kweli, na acha niseme ukweli. Sasa hivi hawaheshimu wa mama zao. Unakuta kijana ni mdogo, lakini yuko na mwanamke aliyelingana na mama yake. Unakuta msichana mdogo, yeye naye anapambana na mzee aliyelingana na baba yake. Eti ndo ufahari wa ujana. Huo ni ujinga kama ujinga mwingine. Lazima uwaheshimu wazazi wote, lazima uwaheshimu wanaume kwa wanawake. Subiri wa kwako utapewa na Mungu. Acha kiherehere, tulia. Sio eti kwa sababu umeingia hatua nyingine ndo ufanye uchafu. Na nyinyi akina mama, waheshimuni hawa vijana, mnaenda kuchuma laana. Na nyinyi wababa, waheshimuni hawa watoto wadogo. Uliza, uliza riri aikanyo papa lino lalaji. Sio unaruka naye tu nimiyiolo ajo olaji le papa lenye. Ore sii ntae noo yeyio, iyatata familia ninyi, iyatata irmoruak linyi, tulieni, achaneni na hao watoto wadogo, maana mnawalaani pasipo kujua. Alafu tuje tusherehekee hapa na kurukaruka, lakini uchafu unaendelea. Mimi nasema ili niondoke. Najua kuna wawili watatu ambao watabadilika, na hiyo ni thawabu yangu kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kijana, unapaswa kuishi maisha ya usafi na utakatifu. Usafi kuanzia kumcha Mungu, usafi binafsi. Sio unakutana na kijana anayejiita kijana, kwanza kanisani haendi, lakini pia usafi binafsi ni mtu wa kuongea hovyo na kuropoka hovyo na kuwatukana watu njiani. Siku moja nikawa napita na gari, ninaenda sekondari ya Naisinyai. Hawa vijana tunaowaita vijana, akapita kijana mmoja ananipigia honi, nikajua anaomba lifti. Inabidi nipaki gari pembeni. Lakini alivyopita na bodaboda yake, akaniambia, "Uwe na akili bwana, nipishe nipite." Yaani yeye ndo ana haraka kuliko mimi. Sasa baadaye maana nilishamjua, nikaja nikamwambia, "Kama kauli yako ni hii, hautafika mbali." Ananiambia, "Mchungaji, naomba unisamehe, maana sikujua ni mchungaji." Nikamwambia, "Si tu kwa sababu ni mchungaji, mtu yoyote usimjibu vibaya njiani." Ore piidol irpapit etiu anaa inoshi, mayiolo ninye nanu enetiu, etiu anaa ikileli. Eti ndo ufahari. Kijana anafuga rasta, amekaa rafu. Naa ening'uraa tii ninye lelo papit enaa ilasho ake otii. Ore irkarash oishopito irkuti surualini opolipol osokoni ormlegezo. Mee ilo orkuak lormaasai. Neme ilo ujana, huo ni uchafu. Watakao kusifia ni wajinga wenzako. Lakini wengine watakuonea, yani watakuonea huruma na kukusitikitia kwa sababu maisha yako ya baadaye yatakuwa bure kama ulivyo bure. Nakutana na msichana na yeye hasalimii, lakini kavaa ovyo ovyo. Wasichana siku hizi, enepu entito naishopito, ore nchopo taa osuruali itii shule. Ore piintu ang', nchopo kulo karash lormaasai. Mee nejia etiu? Ore sii, ore itii shule taasa akeyie, nchopo akeyie lelo karash amu ore itii shule. Niwasihi sana wasichana wenzangu, tena wadogo zangu, tambueni kwamba kuna kesho. Pambaneni kwa ajili ya kesho. Maisha sasa hivi bila elimu ni sawa na nini? Na bure. Tenekiyam oltung'ani lemeeta nkishu nemeeta ntare, nilo siyie miata orkasi, baadaye ore entoki nasuju naa usumbufu amu isik ake enkang' ino ajo aitesita nematumito nyoo? Endaa. Kake eniata orkasi lino, ata enemeeta ilo moruo nyoo, nilo iyie aaku sababu ya baraka kwenye hilo boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vijana pia wa kiume, someni kwa ajili ya kesho. Maa kiyem enkitok neeku orgali loyierita mama ino ayiaraki papa lino iyanyu peenya sinye enkitok ino. Ore pee kiomoni mpesa eilata nijoki elare Korea, enchupa e Korea. Ore pee kijoki nyang'akaki orkarash naa ilo ajo papa miata nyoo piinyang'aki ena kitok irkarash.
Kanyoo paa amu kilo nekiyamaki enkitok, iyie sii nikingil aitunzaki eeta sinye enenye? Soma upate kazi, ukioa uweze kumtunza huyo mwanamke, acha ushamba. Lakini jambo lingine, tunza afya. Tunzeni afya zenu. Magonjwa ni mengi. Wewe pambana pambana tu huko, ukishambuliwa na ugonjwa, pindua agol mzigo amu nimwai taake nishokino papa lino o mama ino. Badala ya kutegemea uwe faida baadaye, wazazi wanapambana kukuzungusha kila mahali kukutafutia dawa, kwa sababu ulienda kucheza cheza na dunia, umerudi na magonjwa ya ajabu. Kuweni makini, sio vijana tu, watu wote tuwe makini, magonjwa ni mengi. We rukaruka tu kaa chura, utakutana na bomu ambalo hutapata matibabu. Lakini jambo la mwisho, vijana niwaombe muwe kioo, kioo katika nyumba zenu, mashuleni, jamii na hata katika kanisa. Ukienda shuleni, hata mwalimu anapokuona, akiona tabia yako, anaona huyu ni kijana atafika mbali.
Ele sidai ang'arita ntawua, okiyaya ntoyie kishaui, amalala ikole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui, amalala ikole kishu. Esipata inabayiang'ani nkishu. Inadometii nkulie, eeta saoli le mpeku, nintalang'a irkejek adoru. Eeta saoli le mpeku, nintalang'a irkejek adoru. Majiraki kwere enchipai, enkop sidai naipurrie enkiteng', kiyaya irmaasai lemali, kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari, olopiki enkomom oibala, ele sidai ang'arita ntawua, okiyaya ntoyie kishaui, amalala ikole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui, amalala ikole kishu. Makesa irmirishi lemali, amu epikita mbaa esidai, tekimoraki kishaui, ormakesani amu etanyua. Etoyo enabo morgeri, elio sausi orkoriankai, ereuta orkurusakima, enkiteng' Napiris amu nyaaka openy ekincho. Timajiraki kwere enchipai enkop sidai naikurrie enkiteng'. Kiyaya irmakesen lemali kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari olopiki enkomom oibala ele sidai eng'arita ntawua. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Tenajing'u nanu eljukua nairaraki irmakesen tenebo amu epikita mbaa esidai. Airaraki menye Sabina etipika ormarei esidai. Meshaikita seku mimutie irmuran lemesiaki nkishu. Nyoo menye letaa mirura orkidoru oiro esipata ormonyekiti lalekata atiaka embotashuaka otua empoto menye Faraja ormakesani olimu esipata. Airaraki menye Edina otii esidai lorkipani irmakesen lormishire obo eterewa osina nkadoru. Irmakesen lormishire obo eterewa osina nkadoru. Timajiraki kwere enchipai enkop sidai naikurrie enkiteng'. Kiyaya irmakesen lemali kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari olopiki enkomom oibala ele sidai eng'arita ntawua. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Aitoki airoroki Isaya orkori Enkai ogela nkishu kenyikita seku mimutie ormamasitai leming'aing'ai. Airorokita enchipai nayieu otii esidai lorkipani atiaka empoto lenkala ormamasitai oiro esipata irmirishi latonyorrayie karibu enkanasa ormoriankai. Timajiraki kwere enchipai enkop sidai naikurrie enkiteng'. Kiyaya irmakesen lemali kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari olopiki enkomom oibala ele sidai eng'arita ntawua. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Tiaki maipongesa enkamati natii esidai orkipani. Airoroki menye Mariamu ormonyekiti lenkamati etipika enkamati esidai. Atiaka empoto lejaji kijo enkarna menye Marabu amu ninye oisaini mpala amu orkaribu lenkamati otua empoto ntorosi olari lolaiser leming'aing'ai. Kakasita seku mimutie etipika enkamati esidai. Otua empoto menye Dina otii esidai lorkipani ormakesani olimu esipata etipika enkamati esidai. Richard taseku mimutie tashakitia enkamati esidai. Usafiri airorokita otua maipongesa tenchipai etii lolo murrani esidai. Timajiraki kwere enchipai enkop sidai naikurrie enkiteng'. Kiyaya irmakesen lemali kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari olopiki enkomom oibala ele sidai eng'arita ntawua. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Airoroki irmirishi lemali amu epikita mbaa esidai. Ang'as airoroki Sailepu otii esidai lorkipani menye Lamayiani airorokita etipika enkamati esidai. Empoto orkori Enkai ening'o kilurori oiro esipata ormakeseni leming'aing'ai. Manya kutuk tenajo nejia amu ilaing'ok onyokita. Timajiraki kwere enchipai enkop sidai naikurrie enkiteng'. Kiyaya irmakesen lemali kulo oikeri nkishu enkiok. Eeta irmishirei olari olopiki enkomom.
Maibala ele sidai ang'arita ntawua okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu okiyaya ntoyie kishaui amalala ing'ole kishu. Taimarara kinyangulo irkibulula lailila ormasase kumimurie ormakeseni elimu esipata airoroki empapa tenchipai lormole leming'aing'ai lerorese kumimurie nairorokita enchipai Isaac Patimayo lairorokita airorokita Timongoye ormonyekiti lormurran irkimaiya lelo letipat olemisho enakop elusie irkimaiya lelo letipat olemisho enakop elusie.
Epere ng'udi neking'as alus. Makofi kwa pochi nene. Endo
Entiaki taa ena yeyio tinyika nchoo enkerai ai metinyika.
takuaki bae egira teleperua. Hamenda Noah. Ashe yeyo.
Ng'amari, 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 ng'amari.
Yes. Ehe.
Eng'or nabo.
Wapo wanne. Na Mungu akitujalia tuna mpango wa kuwa na 10. Kanyoo shida? Ashe.
Misisi enkarna e Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa RPC rafiki yangu, nina raha sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Simanjiro mstaafu, kakangu babangu Ole Sendeka, Mheshimiwa mama RPC wilaya wa CCM, katibu wa samani,
Yes, ni furaha enchipai.
Mheshimiwa kijana, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Simanjiro,
Ololorika larabasnot entooshoki nkaik amu nina ake.
Mheshimiwa kakangu katibu mwenezi wa wilaya ya Simanjiro, Mheshimiwa kakangu mwenyekiti wa kata wa Naisinyai, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Naisinyai, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Losoito, Mheshimiwa wa mwenyekiti wa vitongoji wote vijiji Naisinyai, Losoito na yupo kambi ya Chokaa, naomba uvunge mkono.
Lolorika shilokitongojini pookin. Lolorika shilokitongojini pookin matooshoki taa nkaik ashe.
Mheshimiwa RPC, mimi nina raha sana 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 na sijui hata nitaongeaje. Airoroki ntae pookin tosotua le Yesu.
Amen.
Aata enchipai naleng naleng, najoki ntae karibuni, najoki ntae karibuni, najoki ntae aomon intae amu inewueji abaiki, milo ake oltung'ani itu ing'uraa ping'uraa enkare natii enaang'.
Ntobiro. Anasema anaomba mtu awaye yote yule asiondoke bila kula, na sio kula tu, kula na nyama, na sio nyama tu, hadi maziwa ya baridi. Ashe.
Mheshimiwa RPC, mimi binafsi nina wanawake wanne
Eeta ntomonok ong'uan mako enang'as entooshoki nkaik.
na una
Mee enkiti mchezo ntomonok ong'uan eniata. Ashe.
Samahani. Mheshimiwa RPC, na una hakika tumefika nyumbani kwako mara mbili mara tatu na umenisaidia. Samahani Mheshimiwa Katibu Tarafa,
Mheshimiwa Katibu Tarafa, tumpigie makofi.
naomba nisamee mama.
Yes.
Mheshimiwa RPC, wale vijana bado wanaendelea na masomo ulionisaidia. Tumekuwa ndugu, umekuwa mwanafamilia wangu na mimi nimekuwa mwanafamilia wako. Mheshimiwa RPC, sijamuona OCD, sijamuona RTO na sijamuona Molen.
La, ore amu shipa taata amu kiyiolo inaaji shipa.
Hapa tu niache kwa maana nina raha sana.
Ela arabala. Ama tang'asa duo pochi nene Enkai, entooshoki duo nkaik.
Na
Ashe.
labda naomba wake zangu wasalimie. Naanza na mke mkubwa.
La hasisi wake wa kwanza.
Mheshimiwa RPC,
Aseme tu Bwana Yesu asifiwe, karibuni.
lengo la sisi ukoo wa Makesen kuoa wake wengi tuliwaambia sisi ni wachache. Na kwa na mogera kunyigir Makesen kia mpaka maise. Na tunaomba radhi kwa wachungaji angai ya maigera kunyi. Kidada kwa bonore. Karibu mama. Ala ki kada misa ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha wote tena nawapenda katika Bwana.
Amen. Endo hokidia mama ngai. Nda ngai na sodona.
Naa enya naisho nanu amu eji nkituak ainei naa nanyorraki.
Oba. Tabu ake bae
Bwana.
Wote anasema wote nimewapa jina la Aziz mahabuba wangu wote wanne. Ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Kinyori arayo. Ashe.
Kijoki naa Enkai ashe naishoo yiok matabaiki orkekun le taata, kijoki ntae karibuni.
Ndo rabi bonga mic teda aji fulani loingai. Na ya bene ngisho mina da agara ramakesen kuanzia bino olong ondarasi. Karibu.
Aipoti naa enkarna ajo Sinat Paulo,
Anaitwa Sinati Paulo.
nara apa naa Laiser nara taata nche Narmakesen.
Na before ya sisi before kuwa mke wa Paulo alikuwa ni wa Liza. Lakini kwa sasa kuanzia siku hiyo amekuwa ashe.
Aya, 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 aya. Karibu, karibu mke wangu.
Meisisi Enkai. Aipoti sinanu ajo Naisho Kishapui, nanyor Enkai, nara apa enaa Laiser, nataa Enarmakesen.
Tawu ake mbae. Ashe. Ndore angai ndore no amidipa. Ehe.
Samahani, sijatambulisha makamanda.
Ndo midipi nanu api pintambulisha pookin waindi bai laro na mene kilarikino.
Mamai, eji taa ena enkalai ai.
Tawu ake mbae.
Rora taa duo kake ntodolu ajo iwoshito nkulie bao.
Eleo rele mzee. Huyu ndio mdogo kwa wote na hawa wamempokea kama mtoto na wameishi kwa upendo. Emaroho kidonga ikaigilele marei la Kishapu yendo idonga inemeriolo. Karibu siangala yor mzee. Karibu Noah.
Meisisi Enkai.
Ha, gila. Ha, gila sina sauri.
Meisisi Enkai.
Darasi.
Karibuni.
Kaji keki jangkar nangai ngala benya kishomi. Mara barinne. Mara shida. Wacha mzee amsaidie. Aje.
Enara mama sita apa naa enara Makesen taata.
Sawa. Abwa. Ataki ngila abwa.
MC samahani.
Karibu.
Kuna wamamangu wakubwa.
Aomono ndomono kenya na bororo.
Wamamangu.
No yeye ne bororo.
Naomba wasimame na wapunge mkono.
Mama wake wakubwa enda he dohi. Ore duo sababu tuweke vizuri. Kikubwa hapa ilikuwa ni kuimba na kula chakula.
Yaani ndio tafsiri halisi ya sherehe.
Ne oh enidoni jana kaibumbureki amaka ningire sukari le pakita.
Eti. Lakini kabla sijawatambulisha, naomba niseme kwamba MC pekee ambaye anatakiwa aitwe kuanzia leo na kuendelea ni MC Laramakesen.
Tabu ake bae enkiteng ele merua. Entohoki nkaik. Nenemeyiohoki nohoki kewan ai.
Haya, naomba nitambue uwepo wa viongozi wote wa chama tukiongozwa na mwenyekiti wa kijiji. Sogea mbele wakuone mwenyeji. Wenye viti wa vijiji mliopo tupunge mikono hivi.
Mwenyekiti wa Lolore Kashira.
Mwenyekiti wa Losoito nimemuona pale.
Matohoki taa nkaik ilarikok lang irmwenyekitini pookin. Entohoki ilo mwenyekiti nkaik ashe.
Asante, huyu ndio mwenyekiti mwenyeji wa kijiji hiki.
Asante.
Naomba nitambue pia viongozi wa chama ngazi ya kata kiongozwa na mwenyekiti wa kata ambaye,
Ematohoki taa nkaik ilarikok lang lenchama tafadhali, asante.
asante, huyu pia ndio kaka yetu mkubwa kwa familia hii. Asante sana. Lakini naomba pia nitambue uwepo wa Malaigwanani. Malaigwanani, tupunge mikono namna hii.
Laiguanak pookin orokuman.
Malaigwanani.
Malaiguana ni viongozi wa mila, ashe.
Asante. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa dini ambao tayari walishatuongoza.
Watumishi wa Mungu wa madhehebu zote mbalimbali wakiongozwa na mchungaji Sio. Matohoki taa nkaik tafadhali.
Makofi mengi, makofi mengi sana.
Ashe.
Asante. Naomba pia nitambue uwepo wa jeshi la wananchi ambao ni jirani zetu hapa. Naomba kwa pamoja tusimame, lakini kama yupo deputy kamanda au mwakilishi wake asogee mbele.
Jambo, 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 afante. Yes, wako wapi?
Haya, deputy kamanda au mwakilishi asogee mbele tumuone, au aseme neno moja.
Yes.
Asante.
Etii taa enaang pooki toki. Ore laduo lewa opuhita, nchoo ake peepuo eim idialo. Mekiulokino ake ele palai. Ashe.
Habari saizi.
Salama.
Tunashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Mesisi Engai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena leo kwenye sherehe. Sherehe ni furaha na tukija hapa tunajifunza mawili matatu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kualikwa, nimealikwa na Toi Mama Kriseni. Nashukuru sana na nimejifunza vingi na tunaendelea kusherehekea. Tuko pamoja. Mimi ndo afisa tarafa wenu Dhulfa Paul Liza na tuko pamoja.
Na mengine kwa enkaina.
Ah, Borosian Nasar. Iro dii lahili lejo.
Naomba nitambue uwepo wa wadau wa sekta ya madini, rafiki zangu wote, naomba tusimame kwa pamoja kule nyuma.
Gilesie gela.
Wadau wa sekta ya madini, naomba tusimame tupunge mikono hivi, naona kule nyuma.
Wadau wa sekta wa madini. Laasak le biashara pookin loosoitok.
Asante, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani mstaafu kata ya Shambarani, nilimuona,
Mheshimiwa diwani mstaafu kata Shambarani, kazi maalum.
lakini naomba sasa nimtambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge mstaafu wa jimbo la Simanjiro.
Ndugu wananchi, naomba wote tusalimiane namna hii. Jiangalie jirani yako asiyenyosha mkono ndiye yeye leo ine tasiye alamei. Haya, Naisinyai hoye! Irmakeseni juu! Paulo hoye! Makeseni wote juu! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Tanzania hoye! Amani hoye! Kina mama juu! Vijana juu! Wazee hoye! Maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wapiganaji mlioko mahali hapa, mwenyekiti wa vijana, ndio mwenyekiti wa kata, katibu wetu wa UWT wa wilaya, gavana wa tarafa, katibu mwenezi wa wilaya na mwenyeji wa boma hili, na kusahau kwa sababu wakati mwingine hii kofia yako naweza kusahau mjomba wangu, lakini usinipige fine. Mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wenzako, ndugu wadau wa sekta ya madini, viongozi wa mila, Mheshimiwa mchungaji wangu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wainjilisti waliopo, wazee wa kanisa, wachungaji wa makanisa mengine, wapendwa viongozi wa dini zingine zote, wananchi wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Paul, mjomba wangu, anaitwa jina lile linaitwaje? Pochi? Jomba, nimeambiwa leo pochi nene. Sasa mimi nasikia kama pochi nene nikusujuaga kama nimepigieni pochi nene makofi. Sasa ndugu Pochi Nene na watoto wake zako, kaka zako na boma yote hii kiongozwa na mwenyekiti wa kata, ni ruhusu niseme mambo machache. La kwanza ni kushukuru kwa kunialika na kwamba nilikuwa na sherehe leo Losokoni kule kwa Ndoma, lakini leo nimelazimika nimalize shughuli ya Ndoma mapema nisalimie kidogo, kaomba wachungaji waliokuwa wanaongoza nitoroke nije hapa kwako. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufika hapa. Na niseme ningekosa sherehe hii ningeumia sana. Kwanza sherehe hii ina umaalumu ambao sio mambo ya kawaida. Haya mahudhurio haya. Hebu yangu na duhinjinga ivogen. Hebu chukua hiyo video yenyewe ilivyo. Mtu wa kamera. Yake sio lo muhandi ya kamera. Ameana kanyira dolo, maira dolo adara magesen olosho onyor naleng. Maira dolo adara kishabui. Nera kola anangar magesen olho onyorira. Endo hino renda bia mu mena nudu na bwandai. Kwa hiyo ningekosa shughuli hii ambayo imehudhuriwa hivi, hakika mimi ningepunjika. Lakini la pili, nimefurahi kuona kwamba mchungaji kushiriki katika kupata baraka za mahubiri ya leo. Mchungaji wetu wa kanisa la Kiinjili, mwanamama mchungaji Sion, ametuhubiria neno la Mungu na swala zima ametuingiza darasa la maadili. Lakini darasa lake la maadili, ili mjue, amezungumza maadili ya kijana wa Kitanzania, maadili ya kijana wa Kikristo, maadili ya kijana ambaye taifa hili lina matumaini na matarajio kwake. Na katika hilo la kujenga msingi wa uzalendo na vijana ambao taifa hili lina matarajio mazuri kwao, lina matumaini na familia ina matumaini, wilaya ina matumaini, kijiji kina matumaini, mama yako ana matumaini na wewe, baba ana matumaini na wewe, lakini Tanzania kama nchi ina matumaini nawe. Sasa vijana wa aina hiyo nataka niwaambie sifa zao. Ndugu Kiongozi mwenye sherehe ndugu yangu Paul, leo nimefurahi nikimwona kamanda wa jeshi la polisi anaye command jeshi la polisi katika mkoa akivaa suti yake na mke wake na watoto wake akija kujumuika na wanasimanjiro, na hii sio mara ya kwanza, kama rafiki na sio kama kamanda wa jeshi la polisi. Kamanda wangu, nakupongeza sana. Lakini nimefurahi kuona vijana wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, jeshi la kizalendo, jeshi ambalo limeshiriki katika ukombozi wa Afrika, ukombozi wa nchi hii, jeshi ambalo lilimpa fashisti Idi Amin Dada kipigo cha mbwa mwizi mpaka majirani zetu na dunia nzima ikajua kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sio jeshi mzaha, jeshi ambalo Msumbiji wakiwaona wanajua huu ni ukombozi kutoka Tanzania. Namibia wakiona wanajua hawa ndio waliotusaidia kutukomboa. Nilisema amejiweka kitini mbele ya makorofoni kutangaza redioni taifa kuhutubia kwa sauti ya uchungu, na akasema, nasema huu ni mwisho, tumechoshwa na vitisho, nduli tumpe fundisho akome kututania. Ilikuwa ni kabeti hivi, na nilikuwa nasema hivyo kwa sababu Jeshi la Wananchi lilifanya kazi nzuri. Na nikawapokea kwa shairi nzuri tu, nalikumbuka, lakini muda hauruhusu. Nataka niwaambie nafasi yenu iko pale pale. Mmeona mlivyotambulishwa, wananchi walipiga makofi. Askari kutoka jeshi la polisi na askari kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mpigiwa makofi. Ninachotaka kuambia wanangu ni nini? Tanzania hii inategemea kulindwa na Watanzania wenyewe. Inategemea kutetewa na Watanzania wenyewe. Inategemea iweze kulindwa nchi na amiri jeshi mkuu wa nchi alindwe na kutetewa pale ambapo baadhi ya watu wangetaka kuharibu taswira ya nchi yetu. Nawategemea vijana wetu, wafugaji wa Simanjiro, wafugaji wa Tanzania nzima, na wakulima na wavuvi, wote kwa pamoja tujue kwamba nenda utakakoenda, lakini nyumbani ni Tanzania, na nchi ambayo lazima uilinde kwa wivu mkubwa, na heshima ya kwanza unaitoa kwa nchi yako na kwa amiri jeshi mkuu ambaye umemchagua, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mchungaji wangu, nimefurahi kwamba umekemea vijana ambao wanatumia vibaya umri wao kuyasema maneno ambayo hayapendezi sana. Sasa ina ligi ndayo langaje ya baba. Oloholai. Naisinai. Meeta ajo homai. Ore enkop nikitii naa Tanzania. Ore rais orikito nkishu mikitum oliare. Na tomononi naji Samia omeu 2030. Nimindim atapaashare ina rikore. Amaa kulo sinaitin pookin likiata, kang'ae naitaki iyiook? Mee serikali naretoki iyiook? Amaa tenikintir tenkaraki ele ala apa otipikaki amiraki nkishu enapa kata matii, keng'ae kintiraki? Mee Samia? Amaa ng'ole paihiraya enkare mihiye, naya orbaribara mihiye, naya sipitali mihiye, naya sipitali Naepo, naya irbaribarani lai Lenkasiti, nailepie olong'olai leapa tende wueji e Naepo, naya enkare Kambi ya Chokaa, najoki ng'ole metipiki mbarakinot nayaunyieki sinye enkare netaa kijoki orbungei oti mitabai, naas ina ng'ole pookin nataasa te Simanjiro. Keng'ae ng'ole oishori tenkomom naduo aluare? Mee rais? Keng'ae ina rais? Mee Samia? Entooshoki naa Samia ndapi. Amaa ng'ole? Amaa naa kulo olong'i painyototo aitashe tenkulukuoni inyi ajo meyae Rukura, meyae enkulukuoni naramatishoreki. Keng'ae ilo naishoo engolon? Mee rais? Mee ninye nairriwua orwaziri nedol ajo ore ena kulukuoni eeku eninyi ilaramatak? Paa kainyoo nyoo ng'ole ina naatomitioko alo empolasari? Ore pee edung'i enkarna ai narrinyi ajoki iltung'anak pookin le Simanjiro oltung'anak laaning' emiindur te CCM, enteleku te CCM, nikioshoki Rais Samia enkampeni, nikioshoki irbungei le CCM enkampeni, nikioshoki ildiwani le CCM enkampeni, ata kiyiolo naataasate kuti toonkitongojini onkijijini nikitii, nikijo matemenaa ina matararuai amu kitalita ende wueji sapuk ahira naboisho enakop naji Tanzania. Netaasa Naisinai ina, netaasa kulo otii ena kiguana taata. Ntae otorripo eseriani e Naisinai, ntae otorripo eseriani e Simanjiro, entooshoki ate endapi amu tenaning' ormurrani lemeyieu nedol ina sipata ajo itararuaitie nkumok, itararuaitie modiok kumok, itararuaitie pookin imbaa ng'iroi naatejoki, nirripirripi naboisho e Simanjiro, nigelu oldiwani le CCM, nigelu orbungei le CCM, nigelu Samia e CCM. Amaa oltung'ani lemedolta ina, ijo oltung'ani modooni? Ya, entooshoki ate endapi amu ntae naataramata enakop metii kulie.
Katibu wa wilaya, nimewambia wazi kwamba siku ile jina langu lilipozuiwa Dodoma na kikao halali, kwa sababu halali, kwa sababu mwenye mamlaka anayo mamlaka, niliwaambia msihame CCM. Wote tuwe kamati ya kampeni ya Dr. Samia, kamati ya kampeni ya wabunge wa CCM, kamati ya kampeni ya madiwani wa CCM. Naisinya pamoja na hasira zao zote, katibu wa wilaya, kama kuna watu unatakiwa uwashukuru, hasira walizokuwa nazo wakazigeuza mara moja, wakageuka kutupigia kampeni. Nataka niwaambie Naisinya inawashukuruni kwa msimamo mliouonyesha kwa dhati kuwa na CCM kindakindaki. Mwenyekiti wa kata, hongera sana mzee wangu, ndugu yangu, mzee mwenzangu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Na nasema hili kwa sababu niko nyumbani kwa CCM. Kama ama mwenye ile ngara mala na mwenyekiti wa kata sio boma hii. Katibu mwenezi wa wilaya sio boma hii. Viongozi hao wote wa CCM sio boma hii. Sasa mimi nakujaje boma ya CCM alafu nisitambe? Na mimi ni mwana CCM kindakindaki. Biblia inasema atakayenionea haya, sio sema atakayenionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea haya mbele za baba yangu. Na mimi na kila sababu ya kushuhudia uzuri wa CCM, uzuri wa viongozi wa kupigiwa mfano kama Dr. Samia Suluhu Hassan, uzuri wa Tanzania waliojitoa muhanga kuunganisha Tanzania ibaki na amani, na kuwasihi vijana wa sasa, twendeni tuunganishe nguvu, tuitetee taifa letu dhidi ya wale ambao wanataka kuharibu taswira ya nchi. Sisemi kwamba serikali hii ni serikali kamilifu kwa maana ya ukamilifu wa binadamu, hapana. Haijawahi kuwepo, haitakuwepo, haijawahi kuwepo serikali ya watu timilifu ambao ni kama malaika, haitakuwepo, hivi sasa haipo, haijawahi kuwepo. Na kwa maana hiyo, kama binadamu tukikosea, tuna utaratibu wa kukosoana ili baadaye tujenge umoja na mshikamano wa kuhakikisha kwamba mama Tanzania inalindwa, Tanzania inalindwa, Tanzania inatetewa, na Watanzania tunaungana kuwa kitu kimoja, na tunajifungia ndani, tunakosoana kwa mambo yetu, alafu tunasonga mbele chini ya yule ambaye tumempa kura zetu. Rais mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na kiongozi mkuu wa serikali, naye sio mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Nilisema ndugu wapiganaji, nilisema mhariri samahani ndio kwanza natambaa kulileta barazani shairi nililoandaa, Amini simtukani na taja zake sifaa, Idi Amini jamani tusigani la mfaa. Nikasema Amini ni mumiani nduma kuile la badu bwana zito kwa tani vishindo vya kakaraa fashisti la kulani alitoke kwa rakaa, Idi Amini jamani tusigani la mfaa. Nikasema yes yes cha landani cha kuombea makaa utadhani ni utani udundi wa fasaha akapatia vitani na ukatili kutua, Idi Amini jamani tusigani la mfaa.
Haya, makofi.
Tuliamua kusema sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu majeshi ya ulinzi ya Tanzania yakiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Waziri Mkuu Edward Sokoine, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Mheshimiwa General Twalipo, Chief of Staff wakati akiwa 3-star General Msuguri the late. Nataka niwaambieni, nchi hii mliijengea heshima na mtaendelea kuwa marafiki wa Tanzania hata pale ambapo kuna watu wengine duniani wanataka kuharibu heshima ya majeshi yetu. Tutalinda heshima yenu ili mlinde heshima ya Tanzania na Tanzania ibaki kuwa kisiwa cha amani. Mungu awabariki.
Asante.
La mwisho, ngaje hiyo. Enda udamu arede ngole kiruburo rikora muri horiyo kirikora na meni jeriu. Pama mkirubukuro dikena kiyonguruke. Tenekidol mbaa suuj naapuoito tenakop nikilimu tenkipirata enkolong neparo limu enang'ole limu tenda ang' irmakesen. Kake maigil olomoni amu mayieu namirie oltung'ani namuka neme nejia. Kake kalimu taa ajo tenegoliki ntae tewueji netagolikio najing ewuas. Yaani niwaambie wazi, mimi kama mwana CCM kiongozi mstaafu, nikiona mtu yeyote anapotosha mambo yanayohusiana na chama hiki ambacho ninakijua na kukiamini, sihitaji kuwa na kofia yoyote. Kama mwanachama nitatoka hadharani kusema, kama raia huru wa Tanzania nitatoka kusema, lakini siji kubomoa. Nakuja kuwaambieni unganeni na viongozi waliopo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wabunge na madiwani, viongozi wa vijiji, ili tusonge mbele. Lakini ukiliona jambo liko la hovyo, Waislamu wanasema ukiliona jambo hovyo liondoshe. Ukiliona jambo ambalo halijakaa vizuri lishtakie kwa yule ambaye ana mamlaka ya kuliondosha. Ukiliona hawezi kuliondosha, lishtakie, hawezi kuliondosha yule mwenye endelea kulinyoshea kidole mpaka itakapofika siku ambalo jambo hilo litaondolewa. Kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema hivyo. Kwa hiyo tendole ntoki suuji maile nkuroro. Ya maile nkuroro, kanyo bile nkuroro. Emilimu rai. Kanyo be milimu kangai ure. Panga yogi ure relimunoro.
Kilimu sipat kake ina hera naboisho enakop. Mikintoki iltung'anak entim. Nyoo ng'ole paatejo miwosh oserok. Amaa amu ketelekutua te CCM emekilulung'a taata? Amaa lang'ole oimina emiyiolo enikunari? Mateleku naa tiatua ene nikimbung'a olarikok otii, ore oloikoji oimin nikinkuyu. Ore oloitoriori nikioshoki ndapi. Nikitum ake olturrur lijo lenaang' irmakesen emaitasheyie esipata. Eng'ae nemeyieu esipata? Atii naa tenebo antae nayiolo ajo itii sintae tenebo nanu, entorie nkaik iltung'anak pookin oyieu esipata tenakop matadua. Entooshoki Samia ndapi, piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, piga makofi kwa Tanzania. Tanzania hoye! Tanzania hoye! Amani hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Wapinzani na wahujumu wa muungano zi, wanaotugombanisha kwa misingi ya dini zi, wanaotugombanisha kwa misingi ya ukabila zi, wanaojaribu kutumia rushwa na kuagilibu vijana wasio na ufahamu zi. Tanzania hoye! Afrika hoye! Viva CCM, viva! Viva CCM, viva!
Asante, asante. Makofi.
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutupa afya. Tumefika kwa ndugu yetu, kwa mdogo wangu, nimefurahi sana. Sasa kabla sijajitambulisha, naomba nilioambatana nao waje hapo wakiongozwa na mke wangu. Karibuni. Awe mtoto awe nani, njooni hapa mbele nyote.
Asante, asante DJ. DJ, asante.
Kaka yangu, mdogo wangu, mwenyeji wa boma hii, nimefurahi kwa heshima ulionipa. Kaka zetu wakubwa wa hii boma, nimeenda na baba zetu, nimeenda nimewasalimia pale. Sisi majeshi hatujui sana kuongea, lakini nitambue itifaki yote ambayo imetambulishwa hapa. Nitambue uwepo wa kaka yangu Mheshimiwa mbunge mstaafu, ni rafiki yangu, tuna history naye. Yeye wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Njombe, mimi nikiwa ni kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, na kamanda aliyekuwa mkoa wa Njombe aliteuliwa na Amiri Jeshi Mkuu kuwa kamanda wa TAKUKURU Tanzania, ambaye sasa ni Rasi Shinyanga. Kwa hiyo kaka yangu ninamfahamu, nimekuwa nikifuatilia siasa zake, ni mzalendo na nisema kweli. Tumekuwa tukikutana katika sherehe mbalimbali za ndugu zangu wa Kimasai, na leo nimefurahi sana kukuona kaka yangu. Katibu wa CCM, dada yangu, kwa mara ya kwanza kukuona, hongera, nimefurahi kukuona kwa ubora wako. Gavana wetu, dada yangu, nikajua huyu Msomali au kitu gani, kumbe Masai, hongera sana. Viongozi wa chama na serikali, Laigwana ni wenzangu, kwa sababu ukishakuwa kiongozi tayari wewe ni Laigwana. Nimefuatana familia yangu, naomba nimtambulishe mke wangu aseme neno moja, mawili, matatu. Na nimefurahi sana mchungaji ameongea maneno mazito yameutetemesha mwili wangu, kwa sababu wanasema Bwana asipoulinda mji wa ulindao wakesha bure. Sisi majeshi, ila nimemzidi kitu kimoja tu. Mchungaji sio ameondoka, wainjilisti simple. Siku zote sijawahi kusikia wanasema Bwana wa wachungaji, anasema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunatambulika kimajeshi, hata mbingu inatambua. Hata yule shetani aliyerushwa duniani kuna majeshi analinda kule. Kwa hiyo tuna utukufu sana sisi wanajeshi, tusijirudishe nyuma. Nimalizia kwa kipengele ka wanajeshi, nitarudi. Mheshimiwa, yameongelewa utii na uzalendo. Sisi majeshi au vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumepewa kila mtu jukumu lake la kufanya. Nimetambua Det Kamanda na wafuasi au wapiganaji ulionao. Kazi ya jeshi la polisi, kazi ya jeshi la wananchi wa Tanzania ni kulinda mipaka ya nchi.
Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda maisha ya raia na mali zao ndani. Sisi tuko, ndio maana tuko Wizara ya Mambo ya Ndani, wale wako Wizara ya Ulinzi. Lakini kazi tunayofanya ni moja. Vita vikianza tunaenda pamoja. Vurugu ikianza tunakuwa pamoja. Labda nitoe tu historia fupi ya kwangu. Mimi nimekulia jeshini. Babangu alikuwa mwanajeshi. Wakati alikuwa na namba UD 2037. Wakati JKT inaanzishwa 63, yeye akaingia 64. Kwa hiyo nimezaliwa form 17 kambini. Enzi zile wake wa askari, wake wa wanajeshi walikuwa wanafundishwa kupigana vita. Uganda, Msumbiji ilikuwa haijapata uhuru. Kwa hiyo mama alikuwa anajua kutumia silaha. Wakati tunazaliwa baba alikuwa kwenye mahandaki na kila mwanamke alikuwa amefundishwa. Wakati huo kambi ilikuwa inashambuliwa kutoka Msumbiji. Kwa hiyo uzalendo ule kama ulivyosema ni sahihi kabisa. Lakini baba yangu amepigana vita vya Uganda kumuondoa Nduli. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani alivyo na uwezo pia wa kuitetea nchi yake, lakini ametangulia mbele za haki, tuendelee kumuombea. Mimi pia nimepitia jeshi la wananchi. Kwa ndugu zangu wataelewa, mimi nilikuwa intake ya 11. Wengi vijana hapo walikuwa hawajazaliwa. Na mmoja wapo wa depo yangu ndio mkuu wa mkoa wa Mara hapa. Kwa hiyo nina asili ya majeshi yote. Kwa hiyo nimekuja kuingia polisi, tunashangaana wakati Nyerere amefariki, tunakutana. Akasema wote ni majeshi. Kwa hiyo uzalendo wa nchi tunao. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania popote tulipo, sisi ni walinzi. Tukija kwa ndugu zangu wa Masai, mimi ni Decrentes, mimi ni Mkuria. Wa Masai na sisi ni ndugu. Sisi vita ndio chakula yetu. Yaani nikija hapa, yani roho yangu ni nyeupe. Na ukitaka kujua Masai anaenda na lika, wanaanza Leguanan. Ile tohara, kutahiri ile, sio kutohara, tohara imeshapiga marufuku. Kutahiri kunaendana na lika. Lile ni kwa ajili ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Na hata sisi huwa tunafanya, tunaingia jando. Tunaingia mtu mzima, ukimaliza unakabidhiwa majukumu. Kwa hiyo nimalize hapo kusemea hapo, nitatambulisha, nimpe mama aseme neno moja, na mimi si mwongeaji sana, naomba yeye kidogo mambo ya dini anafahamu zaidi kuliko mimi. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen.
Tumefurahi kufika katika boma la rafiki zetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Wamekuja kwetu mara nyingi sana. Unajua kuna ile mgeni anakutembelea mpaka naona nasema hivi mimi jamaa, mpaka najisikia vibaya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupa leo, tumeweza kufika kwenye hii familia. Sisi pamoja na ujumbe mzima hapa tunawapenda sana.
Amen.
Sana sana. Na tutaendelea kuwapenda na tutazidi kuwakaribisha nyumbani kwetu. Tuna ujumbe mmoja tu. Mimi ni mwinjilisti. Tutasoma kwa wakati wetu kitabu cha Filipi 4:4 mpaka 5. Inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Haleluya. Hata tunaposherehekea tujue kwamba Yesu yuko karibu kurudi jamani. Yuko karibu kuliko vile tunavyofikiria. Amen. Tunawapenda sana, tunaachia na mstari wa Filipi 4:4 kwamba tufurahi. Tusichague watu wa kufurahi nao. Watu wetu wa karibu wanatujua. Sisi watu wote ni rafiki zetu. Shemeji yangu hapa tunakutana naye sana sana kwenye sherehe za rafiki zetu wa Masai. Kumbuka tulikutana kuna msiba mmoja kule kwa Ima Success.
Wakuria wako Kenya na Tanzania. Wachaga wako Kenya na Tanzania. Kwa hiyo sisi wote ndugu moja. Mipaka waliweka wazungu. Karibu.
Hello.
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 Wakubwa, shikamooni.
Marahaba.
Kwa majina ni Ruth, ni rafiki yao. Asanteni kwa kunialika.
Asante sana. Mzee wangu Leseneka ni maarufu kwa kuimba Levala.
Kutoka Mara. Sasa hebu pigeni makofi. Wa wa wa. Ikisema Mama Samia Tutakulinda na kukutetea, tutakulinda na kukutetea. Piga makofi. Mama Samia, tutakulinda na kukutetea. Mama Samia we, kulinda na kukutetea. Raisi wetu, takulinda na kukutetea. Mpendwa wetu we, takulinda na kukutetea. Pigeni makofi kwa Wambura. Karibu katibu.
Asante. Wakati katibu anaongea, nitaomba kwaya Oloshonyeke tujipange hapa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kigumu kutoka madarakani.
CCM oye! Ndugu zangu viongozi mliokusanyika hapa, hususan wageni akiwepo kakaangu RPC, na kila siku mimi nikisimama kwenye majukwaa haya toka nimekuja mwaka jana mwezi wa 9, ninawaambia Mara, watu wa Mara sisi alama yetu, yani ukimwona mtu wa Mara lazima ana alama hata ya panga. Mimi simuona hapa na RPC simemwona hapa. Sasa usiulize tumeyapataje. CCM oye! CCM oye! Ili utambue huyu mtu wa Mara lazima kaalama kawepo. Wewe ndio ujue hapo sasa umeingia mkoa wa Mara. CCM oye! Lakini nichukue nafasi hii nikushukuru sana kakaangu RPC na familia yako yote uliokuja kujitambulisha hapa, na nimefurahi kama alivyosema kaka baba yangu, napenda kumuita baba yangu Ole Sendeka. Anasema leo kuwepo kwake hapa amevuna mengi, lakini amesema afisa tarafa leo tena kualikwa kwake amevuna vitu vingine. Na mimi niseme, na mimi leo tena kualikwa kuja nimevuna vitu vingine. Leo nisingeonana na RPC tena kakaangu kutoka Mara. Kwa hiyo niwashukuru sana familia hii kuendelea kunipenda. Mimi naomba niseme wananipenda, lakini pia ni kuendelea kutuamini na hususan kutukaribisha. Juzi tulikuwa mkoani kwenye kikao. Nilipotoka mkoani mimi sijarudi Simanjiro, nikabaki hapa kusubiria sherehe hii niliyoalikwa kwa heshima. Mimi na sekretarieti yangu, simama katibu wa UWT. Tumekaa naye toka tumetoka mkoani, tukasema tunakaa kusubiria sherehe ambayo tumealikwa na mwenzetu ambaye ni katibu mwenezi wa wilaya, ambaye pia ni mjumbe wangu wa sekretarieti na mimi nikiwa mwenyekiti wa sekretarieti ya wilaya, na ananiheshimu, na pamoja na umri wangu ni mdogo, lakini anaheshimu nafasi yangu na cheo changu. Mpigieni makofi mwenezi wa wilaya. Sasa sitaki kuzungumza maneno mengi kwa sababu yamezungumzwa mengi. Amezungumza mchungaji, amezungumzia kuhusu vijana hususan kwenye maadili. Lakini hata sisi tunatoka umoja wa vijana, tuna baadaye tunakuja paka hapa. Mimi nimetoka umoja wa vijana, kwa hiyo ukiona nimefika hapa nimepikwa, nimepikika na nimeiva. Nipigieni makofi. Mpaka kuaminiwa kuja hapa maana yake ninatosha na chenchi inabaki. Chukua nafasi hii sasa nikushukuru familia hii kwa kunialika, lakini pia hata wiki iliyopita tulikuwepo hapa na wengine wote mnaotaka kunialika mimi nialikeni, nitakuja.
Karibu sana.
Kwa sababu ninasema hivi kwa sababu gani? Sisi tulikuja kuwapigia magoti na kuwaomba kula. Sasa kwenye kazi za kijamii hatupaswi kurudi nyuma. Mnapotuita sisi tuko tayari kuitika na kuja kujumuika na nyie. Na huduma za kijamii pamoja na matatizo pamoja na furaha. Sasa baada ya kuzungumza haya, nikushukuru baba yangu Sendeka kwa kuzungumza maneno mazuri. Hakika wewe ni hazina ya Chama cha Mapinduzi. Na siku yenyewe nilikwambia sisi kama viongozi ambao ndio tumechipukia au ndio tumeaminiwa, usisite tunapokupigia hodi kuja kuomba faraja pamoja na busara kutoka kwenye kichwa chako, maana wewe umekuwa mwenezi wa taifa, umekuwa mbunge mstaafu, umekuwa mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Sisi bado tuko watoto wadogo. Kwa hiyo tunajua una busara nyingi, tunaomba tuendelee kuzivuna kwako tunapozungumza. Sasa nisiwe mwongeaji sana, mengi yamezungumzwa na viongozi wangu, niwashukuru viongozi wa dini, lakini kakaangu nikukaribishe RPC wilaya Simanjiro ni njema na ina amani. Mwisho nijitambulisha sasa ili ndugu zangu hata wageni waliokuja waweze kujua, wasije wakaenda wakasema kuna dada mmoja mweusi mnene amesalimia pale hata tumjui. Sasa ngoja nizungumze sasa, nijitambulishe, na ninaomba nijitambulishe kirefu ili mkitoka mwe mnachangamka kipindi mnanikumbuka. CCM oye! Kwa majina yangu ninaitwa Wambura binti wa Igembya, niliyezaliwa mkoa wa Mara kwa watu imara, nimekulia wilaya Kishapu kwa watu shapu, nimefanya kazi wilaya ya Manyoni kwa watu makini, nimetoka mkoa wa Tabora kwa watu bora kabisa, na sasa niko mkoa wa Manyara kwa watu walioteka nyara. Nipigeni makofi jamani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Osuma lele lenkata mara anya nabo enabaji elelero milang'ari nashimu olemegil enkare.
Nening ole papa ng'omng'om nejo oselenken kilikino. Walisai enang losehemi omaitadoi enkolong. Ejo irmuran lang inkarikok nejo lopapa nkarikok naikwa. Etii nkarikok inkarikok nalarusan omimina enkop enye. Esiriri epang'udi nariki ntawuo osupuko maima irmurani.